RPC na kamanda wa TAKUKURU wa mkoa. Nilichosikia huu si ni uwizi kama uwizi mwingine wowote, eh? Kwa hiyo mimi nisubiri kupokea ripoti kwenu kwa hatua zilizochukuliwa kwenye kila kitu kimoja. Na sisi msukumo wa kwanza ni watu walete hapa vitu vyetu. Wa pili washtakiwe kwa mujibu wa sheria kama mtu mwingine yoyote. Na yeyote aliyehusika awe popote pale aitwe hapa kuwajibika na jambo lake. Yeyote aliyehusika awe popote pale arudi hapa awajibike. Na tupeane angalau hatua hii ichukue wiki 6, mwezi mmoja na nusu, tuwe tumemaliza kila kitu. Tumefunga mjadala wa mambo yanayoitwa udokozi kwenye halmashauri. Tuwaache sasa mkurugenzi na timu yake, kwa sababu yakiendelea kuzungumzwa, mkurugenzi na wale wageni waliokuja watakuwa wamemaliza mwaka, watu wataanza kuona wao ndio waliofanya, kumbe wao wameyakuta. Kwa hiyo tutengeneze mstari, yeyote aliyehusika aitwe. Msiogope, msiangalie sura, msione aibu kumwajibisha mtu. Na mimi sina mashaka na ninyi, najua hilo, wala situmii nguvu kulielekeza hatua za kuchukua. Yale ambayo katibu tawala mkoa ataenda kuleta timu wapekue kwa mara ya mwisho, watuletee mapendekezo, tutawakabidhi na nyinyi yote ili nyinyi muendelee nayo. Vifaa viliagizwa, aliyekabidhiwa vifaa tunamjua, si ndio? Aliyepakia tunamjua, aliyevitoa huko na kupewa pesa tunamjua, aliyevipokea huku kama vilipokelewa tunamjua, kama havikupokelewa tuambiwe viliishia wapi. Aliyetakiwa kuleta milango alipewa pesa, ndiyo milango tunaitaka, au yeye ajue ana wajibu wa kuwajibika kutumalizia hilo tatizo. Hakuna mtu mkubwa juu ya sheria na hakuna mtu aliye juu ya sheria. Tuna wajibu hapa wa kuisaidia hii halmashauri iondokane kwenye hayo mambo yanaitwa mazongezonge yote. Kama kuna watu walitakiwa bati, wao wamechukuliwa hatua za kinidhamu, hazijustify kukwepa jinai kwenye wizi uliofanyika. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote, uwizi huo tunataka tuuone ukifika wapi? Mwisho. Tumeelewana wote? Tunataka kila mmoja awajibike kwenye eneo lake.